Hello, hello, good evening. How are you? Natumai mko wazima, wazima wa moyo na hata wazima wa roho mahali kokote ulioko. Kama ni asubuhi, good morning, na kama ni jioni, good evening, na kama ni good night, good night. Hapa kwetu ni saa 4 na dakika 30 na Kenya ni saa 6 na dakika 30. Wow, today as I had earlier promised you that like nitakuja live, sijaweza kukuja. Na ni vyema pia kupumzika cause hata mkiangalia hiyo macho inakaa kuchoka na inakaa kuchoka. Leo niliamka mapema sana na kuingia kazi na kutoka pale mliponiona nikiwa live ya ilikuwa saa kitu saa 10 hivi, saa hapa hivi kulikuwa 6, ilikuwa inaelekea 7 ya Kenya. Yeah, so my good people, nataka kuaddress the ongoing thing. Mimi najua ya kwamba Mungu ndiye ataishi kuwa Mungu. Na mimi wacheni niwaambie, hii jina la Mungu nitalitetea mpaka siku yangu ya kutoka hapa ulimwenguni. Mimi najua hawa ni watu ambao wako nini, wako very clever na natafuta kujisafishia jina each and every day. Na kuna watu wengi wananiambia, "Hey MK, si unyamaze, Mungu akupiganie." Yes, naweza nyamaza, lakini wacheni niwaambie. Ukinyamaza alafu watu bado wanakuchimba side hii na side hii. Okay, I am a content creator and I have always said that I am a content creator and I will remain to be a content creator. Najua masubscriber wengi wamesha unsubscribe, lakini siku itafika mtarudi wakati wa Mungu ukifika. Wenye wanatoka mi najua they were never my loyal fan. And I know and I believe in God and I trust in God. Whatever you guys see me doing, it is not me. Mi najua ni Mungu alianzisha hii kazi na pia ndiye atakayeimaliza hii kazi. Alright? Mambo yote mnaona ikiendelea na mimi nitaendelea kusimama na msimamo wangu. Nikisema wana act, I know they are acting. Nikiwaambia hakuna mahali Senior David alikuwa ameshika, amewekwa jela, hakuna mahali alikuwa amewekwa jela. Na nikiwaambia yule mama ambaye alikuwa amekuja pale kama Elizabeth Wanjiru kutoka USA, ule mama sidhani hata ashakuwa USA, just that someone they just picked the outside there just to come and awasafishie jina. Na mkiona hizo foundation ambazo zimewekwa huko, sijui that huko ndio pesa yenu imekuwa ikienda. Sisemi pesa yangu, manake tulikuwa wengi, watu walikuwa wengi and saying that watu walikuwa wametoa pesa pale na pale. I thank God huyo mama alikuwa wa kusafisha jia. I know those people who have studied psychology and you can understand the thing that are ongoing. They will try all their best kuosha jina. They will try everything they can just to make sure jina yao iko safi. Na mimi sijasema jina yao imeharibiwa. Wao wameniharibia na kuniita majina yote. Huyo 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 Senior David, sijui kama ni hakiri ana akuagi ako na hakiri kwa sababu anasema mimi nilisema ye ni mchawi ama wao ni wachawi. Alright. Mara ya kwanza walipoenda pale na wakaniita muuaji na mchawi. Ni nani alisema hiyo jina mchawi? Ya kwanza ni wao waliniita mchawi. Mimi nimeaccept mimi ni mchawi, nimeaccept mimi ni muuaji, nimeaccept mimi ni waliniita nini ingine, gaidi. Wameni accuse so many things. But kitu moja mimi nitasimama nayo ni jina la Mungu na nitalitetea jina la Mungu hadi siku ile atarudi hapa ulimwenguni, na kama hatarudi mpaka siku ile ataniita mimi mwenyewe. Najua mafani mko wengi sana ambaye mlikuwa loyal na ambaye hamuko loyal. Na najua mumeniita majina nyingi nyingi, majina nyingi takatifu na majina nyingi ambazo ziko unprintable, unprintable. Yes. So what I'm trying to say is, if you have studied psychology and you understand how people can manipulate things, and you understand how people can do everything just to make sure that their name are on a right track and your name is on a bad track. Are you getting me? Nilienda shule nika study psychology one year before I decided what I wanted to do, and I really wanted to be a psychology. Nilitaka sana kusomea hiyo psychology, but nikaenda mwaka moja alafu nikaweza kuelekea upande wa healthy. And when I look so well, vile hawa wanajaribu kufanya ni kutengeneza jina na kuharibia wengine.
One thing, na ninasema mbele ya Mwenyezi Mungu, hata sijui mbona nasahau kila wakati nikija hapa kuaddress nikiwa bila Bible, but one thing mimi nitawaambia na nawaambia nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye aliyeniumba. Mtu kama Dante, Dante ako na namba yangu hadi hata wakati walikuwa kwa Senior David. Muulizeni Dante ni siku gani mimi nikachukua simu yake. Hakuna siku hata nini, wakati hizi mambo zimeanza, hizi mambo zetu za hapa na pale, muulizeni kama kuna mahali nimempigia. Na ninasema mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata ukienda kwenye simu yangu utapata simu za Dante ziko missed call. Simu za Dante utazipata zikiwa missed call. Hakuna mahali mimi nimempigia. Yeye anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu. And anaitwa Dante. Anaitwa Dante. Ukiangalia hapa hivi, utapata huyu ni Dante hapa hivi, na pia utapata hapo hivyo ni missed call pekee, ni missed call, na sijapata wakati wa kumpigia mimi mwenyewe. Cause kama vile mnavyojua mimi ni mwanamke ambao najituma sana na ninakuwaga very busy. Okay, wanasema mimi ni mwanamke nina pesa sana. Naomba Mungu anipe. By the way, mimi ni hustler. Hata saizi nahitaji pesa taslim. Hata kama ingekuwa milioni kama moja ama tu 100 tu peke yake, ningefurahia sana. Mimi ni hustler tu wa kawaida. Yes, huwa nina hustle hata saa zingine miguu nikirudi nyumbani inaniuma, mgongo inaniuma, saa zingine napata hata nini? Mgongo mwenyewe hauinamuki na macho haioni vizuri kwa sababu ya kuchoka. Kama vile mnavyoniona hapa hivi, hiyo ni macho mnaiona vile imechoka. Na leo kama vile mnavyoniona hata nini, sijajipaka chochote, hata lipstick sijajipaka. Leo nakuja tu vile niko mliona mchana na nilikuwa na kofia ya aina hii. Alright? And mtu kama Dante, by the way, sijaongea na yeye. Na mtu kama Chorea, I thank God sijaongea na yeye. Si kwa TikTok. Nakumbuka ile siku akawa amenifikia, ilikuwa mwaka jana, na nilikuja na nikaitoa video pale hivyo, ilikuwa one year ago. Na nikasema Chorea amenitafuta kwa TikTok. Hiyo ndio wakati mwenyewe hata muende, aende pale mwenyewe ataona ni hiyo siku tu alinichati yeye mwenyewe. Hata yeye mwenyewe nakumbuka akinichati akiniambia if I want to make easy money, ni mrich. Enda pa, hata naweza toa hiyo TikTok, ni vile sikumbuki hata TikTok yake ilikuwa inaitwaje. By the way, I have no idea. So mtu kama nani, Chorea, I think the reason, na vile nimewambia, kama you have ever studied psychology a little bit, just a psychology, a little bit, ama psychiatry, kama hata ulienda psychiatry 1 year ama 2 years, you will understand how these people are trying to do. Mtu kama huyo nani, anaitwa Chorea, the reason wamemleta pale hivyo, and I will tell you without fear of contradiction, ni kwa sababu Miriam I think alimtaja sana jana ama wakati mwingine, na akasema Chorea walikuwa wakikutana kwa studio ya Senior David because they are all acting. Miriam Mumo ni dada ambaye amekuwa akifanya kazi sana pale kwa Senior David ama kwa True K ne, ama tapeli. Yeah, hawa ni matapeli hawa, niseme tu kwa ufupi. Na Miriam ametoa siri nyingi. Hata Miriam mwenyewe mwambieni kama nimemlipa ndiye akuje kwa hii live stream yangu. Yes, kwa hii simu yangu hakujatoka hata shilingi 5 ikimwelekea Miriam. Yes, last night tu ndio niliambia watu wamchangie aende akatengeneza nywele na atengeneze makucha, kwa sababu huyu mtume wa bangi alikuwa amesema Miriam amemlipa 50,000 na Miriam mwenyewe anakaa nywele zake zinakaa shagra bangara, mikono yake inakaa shagra bangara. Unaweza ukalipaje mtu 50,000 na ila wewe mwenyewe haujatengeneza hata nywele yako? Jana jioni tukiwa live nikaambia watu changieni huu dada aweze kwenda kufanyiwa nini? Kufanyiwa nywele. Na nikamuuliza nywele ni pesa ngapi na makucha ni pesa ngapi, na tukamchangia within 2 minutes alikuwa na 3,300. Na by the way niko na 300 yako Miriam, sijakutumia, nitakutumia, usiwe na wasiwasi, iko bado hapa kwa simu na hakuna mtu mwingine alituma after that. So the reason mumemuona Chorea amekuja pale ni kwa sababu wana ile kutetemeka kwamba Chorea atakuja kwa live yangu hapa. Na wanaona sasa wacha wakimbishane na hii Na hii nini kabla Chorea hajakuja ndio waweze ndio maana mnaona wamekimbilia Chorea akuje ndio awasafishie jina na waseme Shosho wa Norway amewalipa pesa. And the reason is kwa sababu they are all actors. Chorea alikuwa na act pale. One thing I can ask you as a psychologist, I can ask you, huyu Chorea tulimwacha akiwa gaidi na tukamwacha akiwa na msichana alikuwa anaitwa Ses, ambaye pia alikuwa amewasaidia kumshika Chorea. Chorea kesi yake hatukuwahi sikia tena, tulimstukia tu anacheza kule TikTok akifanya mavitu zake, which is a very good thing Chorea. And then hatukumwahi muona kama alienda kotini ama akaenda kesi. Ilifika tu mahali wakaachana tu vile tu waliachana. Alright. And that is all that we know. And then now kwa sababu wote ni maactors, ndio maana sasa Mahana amerudi pale. Hata mkiangalia hata wakati aliingia, mtaona hawa watu ni watu walikuwa wako na mipango psychologically. Yeah, nimewambia mimi nimeenda shule ya psychology for 1 year. By the way, sijaiwaambia so many of my story. Mi nimetoka mbali. Sijakuwa na masomo kwenye familia. Nimetoka kwa familia si kuonyesha upendo kama ule mimi mwenyewe nimejionyesha. Nimesikia huyo actor Senior David akisema kwamba nilimuhadithia simu ni ya 300,000. By the way, tulikuwa tumekaa kwa hiyo gari yake hiyo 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 mpya hiyo. Na yeye mwenyewe akaniambia hii simu ni kali. By the way, I was not even, nilikuwa sijigambi. Aliangalia hiyo simu yangu akaniambia, na hii simu yako ni kali. Na mimi nikamwambia yeah, by the way ni nzuri, nilinunuliwa na my son. Akaniambia si inatoka pesa mingi sana. Nikamwambia by the way is a 300,000 K which was given by my son. Na nikisema hivyo si mimi nilikuwa namhadithia. Alikuwa ameshaniuliza. Na umesikia vile ameniuliza, si unamjibu vile tu amekuuliza. You know, huyu ama huyu nani Katumbili huyu vile Miriam alimpatisha hiyo jina. Ni mtu ambaye anaonaga kama ako na akili sana, lakini akili yake si sawa na si kamilifu. Sasa usiende kumix nini mtoto wangu pale hivyo na mimi. Already mimi sija mix your son. Okay, sijataja mtoto wako mahali. Nilikuambia hata ile siku tulikosana 2025 January. Ukitaka kunitukana nitukane kabisa, lakini wachana mtoto wangu. Mtoto wangu si wa social media, na mtoto wangu hata si mtoto wa mambo mengi, hanaga mambo mengi, hata ajuagi mamake anafanya nini kwa social media. So me and you, Senior David, we are content creator. Mwanangu si wa content creator, na usimumix na hizo mambo zote. He's a very calm guy and anakuwaga na akili kukuliko by the way, na ni mtu ambaye anakuwaga na nini, hatakagi hata mambo mengi. Yes, he's just calm. So ukitaka mimi kunitaja, nitaje mimi, wachana na mwanangu. Wakati huo tena ulimuingilia na kusema mimi sikulepiwa, which I know and I know hakuna mtu anaweza kunini bila, yani kukaisha mtoto wake, yani bila kumwambia babako ni nani. No, I wish ningejua babake yako wapi kweli, ningemjulisha. Na this time Mungu amenipea the strongest heart. Si hati ile ya kulialia, ati nianze kulialia kwa sababu yale ya mambo inaendelea. Before I was so emotional. But nimeambia Mungu kwa haya mambo ambayo inatembea ni mambo ambayo ni mangumu sana. I need to be strong. Kwa sababu nikiwa kama mimi si strong na maneno ambayo ninarushiwa na watu, na nimeitwa mambo yote, gaidi, mliwafundisha kuniita hivyo wakati mlikuwa alive wanaume watatu. Muuaji, mliniita mkiwa watu wanaume watatu. Mchawi, mliniita mkiwa wanaume watatu. Saizi unalenga hayo yote. You have no difference with the politician. How they say thing and then they just deny it. Well, hapa hivi tu, ninataka hapa hivi niwalete tu karibu. Psychologically, these people are manipulating people. And there is no problem. Na nimewaambia when you unsubscribe, unsubscribe. Mimi sikukuja na nyinyi nikianza hii YouTube, mlikuja wenyewe. Na by the way hakuna mtu nilichapa akuja nisubscribe. Na mkiona wale subscriber wametoka ni wale labda walitoka kwake. Subscriber wangu wengi walitoka kwa Lynn Ngugi. Yes, ambaye ako na more than 1 million subscriber. Na hii channel, by the way, sikufunguliwa hata na huyu Katumbili. Nilifunguliwa na Lynn Ngugi. Kwa huyu nini, kwa huyu Katumbo huyu, kwake nilikujaga tu wakati nilianza kuanalyze, nikiwatetea bila ya kujua walikuwa wanafanya mambo ya acting. Na mimi haya mambo naambia, na mkisikia nikisema siku moja mtanikumbuka, ndio mtanikumbuka. 'Cause I really know mimi hakuna mambo ninaongeaga ya uongo, na sitawahi ongea mambo ya uongo hadi Mungu arudi. Na hata akirudi atawaambia mambo mimi naongea ni ya ukweli. I am a faithful woman, na niliwaambia leo mchana wakati nilikuwa natoka kazini, I am a faithful woman. Iwe ni marriage, iwe ni kifedha, iwe ni mambo yoyote, iwe hata ni kuongea, mambo yoyote huwa ninaongeaga nikiwa a very faithful woman. Alright? Na ndio maana nawaambia mtanikumbuka. Hawa watu hata hiyo mambo ya jera, na ndio hawa watu hata kama unasikia kabisa kuna nini imefutika hapo hivyo nyuma, microphone nyingine ilikuwa imeisha moto, msijali, nitaangalia vile nita edit. Ndio nilikuwa nasema hawa watu ukiona yani ile mambo ambayo wanajaribu kufix fix, wacha niseme sio kupenda kwao. Kuna ile manipulation ama ile kashetani kambaye kanawaambia I think we need to do this ndio tumuharibie yule, kwa sababu saizi walisikia ninaita Cholea. Nilikuwa nataka Cholea akuje kwa life yangu. Na kitu ingine pia ninaweza wataka kuambia ni Ndolo hajakuwa nini, hajakuwa my enemy, amekuwa rafiki wangu nini since last year, hata kabla before nipatane na huyu nani Fred wa Masuruari. And what I can say, huyu ni Ndolo, ilikuwa Jumapili na ilikuwa saa 9:47 ya jioni. Huyu ni Ndolo hapo hivyo. Na huyu ni mimi nimemwambia hello Ndolo, nakutaka kwa set utuambie ukweli. Na nikatoa emoji ya kucheka, ndio hiyo hapo hivyo.
Alafu nini, yeye mwenyewe mnaona amedelete message yake, aliandika "Ndio nitakuja" na akatoa emoji ya kucheka, lakini akafuta. Sijui alifuta kwa nini. Leo hivi inaitwa today na ilikuwa saa 2 hao wakiwa live, nikasikia anapigiwa simu, lakini ile kitu nimefurahia, alisema huo madamu hakusema mambo mengi, ni mimi nimemwandikia we hiyo hapo hivyo, ni mimi nimemwandikia we na nikacheka 'cause I really hakuna mahali nilimpigia nikamwambia akuje kwa life yangu aharibie huyu. Hakuna mahali tumekuja tumeharibu. One thing you have to know, these people are doing something called damage control. As a psychology, I will understand this thing. It is not easy for them because now nini siri zao zimetokea huko nje na kila kitu kiko kwa mwangaza. Ni kama yale mambo Bravo ama huyo ambaye tunaita Paulo alisema karma, sijui karma is what. Ehe. Na, and let me tell you, these people they've been acting so together. Na hiyo karma wanasema hiyo ndio itawarudia, because me I know I am a very clean woman. Hakuna mahali nishajihusisha na magaidi. Cholea, kama mimi nilikutafuta, naomba tafadhali waonyeshe my chat na waonyeshe mahali huyu shosho wa Nore alikupigia. Mia mashosho haina shida, waonyeshe mahali mimi nilikupigia. Data mwenyewe mumeona nimewaonyesha. Niko damaka missed call zake, na hata hii ni phone nyingine hapa hivi. Date hakuna mahali mimi nimeongea na yeye by the way. Hii ni phone ile ya WhatsApp group, na ukiangalia hapa hivi pia hapa hivi hakuna mahali nimeongea na mtu anaitwa Dante, hakuna mahali. Manake mimi mwenyewe I don't look for people, they look for me. Hata hii namba ni kama sina namba yake, but the truth is, na si ati kwamba najitetea, Dante mwenyewe mimi sijaongea na yeye. Ningekuwa hata ninamtaka kwa hii set kwa sababu ako na so many proof. Saizi wamesema hiyo ni vitu wamefanya kwa chat BT ama inaitwa chat BT ama something like that. I remember I used it when I was doing my further education just 2 years ago, ambaye ni masomo nilimaliza when was that? January, ambaye nilimaliza January last year. Yes, manake kuna masomo nilifanya yani ya kunini ya kubuild ile masomo yangu nikakuwa special. Okay? So saa zingine mimi hata nashangaa sana. Nashangaa sana like what I can say about all these things that are ongoing. But mimi kitu niliwaambia, I will never stop talking until you people understand ile mambo mnafanya. Mi najua mnafanya very good job ya kuact, lakini kusaidia watu hamjaisaidia. That is the real truth, na hiyo truth itakuja itatokelezea. One thing, let me ask you one thing, and I will ask you so well. As a psychology, niulize kitu moja. Bravo tuliacha mahali amekidnapiwa wakiwa pale wakienda kumuona mamake. Hiyo ni one thing and it is a red flag. Alikidnapiwa kwa njia hata mtoto ambaye ni wa class 5 angeangalia hivi na aseme, "Ah, how did this happen?" Okay? Tutoke hapo hivyo. Alikidnapiwa na akaenda na watu ambao wasiojulikana. Hata wamama walikuwa pale nje, ungeona mpaka vile wanacheka. Second thing, wakati tulipogundua haya mambo, kwa sababu hii vita zilianza kama amekidnapiwa, walikuwa wachangishe zile pesa za dhabihu ambazo Senior David alijifanya kwamba wamekopesha ama kuna mtu amewapatia ndio walipe. Then mambo ikafanyika vile ilifanyika. So wakaona hiyo haitoshi, suddenly mkaona Bravo ako wapi? Ako kule kwa msituni anang'ang'ana na magaidi, mara sijui ameua nani, mara sijui ako huko sijui Rabo, thing like that. Just ask yourself as a psychology, na nimesema as a psychology, na mimi nimwambie nimeenda psychology for one good, good year. Msiwahi jiuliza ni kwa nini nikianalyze huwa nina analyze in another dimension that I will bring you to closer. Wakati tulimuona msituni, huyo huyo Senior David akaanza exactly like wanaenda kumtafuta.
Wanaenda kumuokoa. Ndio mjue hii ni acting. Immediately it didn't, hata haikumaliza masiku nyingi, tukaona sijui Gaddafi anamuinda Bravo. Mara kwa sababu tulianza kuexpose hii mambo, kukatokelea Gaddafi, na Gaddafi alikaa ni kama Jerry, sijui kama ni Jerry. Mara ndio huyo Senior David ndio huyo akajikidnap. Okay, na waleta tu karibu as a psychologist, and I will remind you that akajikidnap. Kujikidnap, mara tukasikia ako arrested. So hawa watu wote wakamumanipulate all of you, mara ako kidnapped, ako arrested. Tukaona bibi anaenda kumpelekea chakula. Mara tukaona Fred wa Masuruali analilia msituni usiku wote na akinithreaten kwamba mimi niko na pesa na kitu chochote kikimfanyikia Senior David ni mimi nitakuwa nimefanya. By the way, mimi sina pesa. Hata ninaweza uliwa na watu na mimi ni maskini tu. Mimi ni maskini, mimi sina pesa. Mimi niko na ile pesa naweza kujimudu kimaisha. Yes. So, hebu jiulizeni. Aliwacha kwenda kutafuta Bravo, akajikidnap, mara ako kwa jela. Saizi mumeonyeshwa vile wamejikidnap. Na IPOA Dennis is involved. Na ndio maana mumemuona ameanza kuongea sijui nini na nini. You know, I will look for people just like this. I will understand their next move myself bila mimi kuambiwa. Now, ameshatoka jela. Mlikuwa mmeambiwa na Anita anapelekwa jela na hajui bond itaitishwa pesa ngapi. Na kwa sababu ya hii exposure wakaona hakuna kitu kama hiyo kinaweza kikatendeka. Alright? Then after that ndio mnaona yani mambo inaenda sege munenge. Inaenda sege munenge. Saizi amejitoa kwa jela mwenyewe na amesema sijui Elizabeth Wanjiru amempea hata 5K. That Elizabeth Wanjiru, she have never been in USA, because I can see someone who have been in USA. She is a beautiful woman, human, yes. Jana watu kwa comment nilisikia watu wamenitumia nini screenshot, wameniambia watu wanasema ni sister yangu. Mimi I don't have a, sijai kuwa na sister ambaye ako na rasta. No, sijawahi. Wale tu wote ni watu ambaye wamelipwa wakuja wamtengenezee jina. Psychologically, that is what they are doing. Alright? Now ametoka kwa jela. Kutoka kwa jela ndio huyo. Na tumbo bado iko kule mpaka kifungo haiwezi ikafungika huko. Katumbo kako hivi. Ametoka kwa jela. Yaani hii jela yeye anakula tu kukula. Suddenly mumeona Bravo ametoka kwa msituni, hakuokolewa na mtu yoyote. Hakuna mtu ametuonyesha vile aliokolewa. Ako kwa studio anachangiwa mahali ya kukaa. Kuna kitu moja niliwafungulia na hiyo kitu imekuwa mpaka last year, watu wakisema Bravo huwa ni bouncer wa kilabu fulani pale hivyo. Mbona leo hii amekuja sasa kutuambia ukweli? Ashawaambia ukweli Bravo ni anafanyaga kwa kilabu. Jiulize hayo, ashawaambia ama wameambia leo? Kwa sababu mimi nimewatolea siri, na hiyo siri si ya leo. Siri ilitoka kutoka last year. Nilisikia kutoka last year na mtu wa karibu sana wa hapo kwake kwa studio, na ni mwanamke aliyeniambia Bravo si criminal, anafanya kwa klabu ingine iko. Yes. Mbona leo hii nyinyi mafani jiulizeni, kwa sababu many of you are brainwashed and at the same time many of you are being manipulated. Ni wapi Senior David ashakuja akawaambia Bravo huwa anafanya kazi kwa klabu ambayo iko tu hapo hapo tu mahali Thika hapo hivyo Juja wherever? Just ask yourself. Ni hiyo ni kitu nilisikia from last year na huko September, na mwanamke mmoja ako karibu karibu tu na yeye tu, na kaniambia Bravo si criminal, Bravo ni bouncer wa hapa tu kilabu tu ingine tu iko hapa hivi. Okay? Leo hii nilikuwa kwa life yangu nikiwa ninatoka Wera, nikawa niko pale hivyo na nikasema Bravo saa hii anakuja kuchangiwa apate mahali ya kukaa. Mlionyesha vile alikombolewa na alikuwa msituni, alitolewa zile pesa alikuwa anachangishiwa? No. Leo hii Senior David, tulikuwa sisi tunajua Bravo ni gaidi na ni gaidi mkubwa. Leo hii anawaambia anafanya, kuna klabu alimconnect hapo hivyo.
Hiyo ni kitu amekuwa Bravo akifanya from last year. Na ukweli hautaenda mbali, lazima utajulikana. Mnaona vile amesema, hakuna kitu ambacho kinafanyiwako kwa giza ambacho kitakuja kwa mwangaza. Ye mwenyewe anasema ile kitu ambayo itafanyika. Bravo hajawahi kuwa gaidi. Ni mtu ambaye amekuwa hivyo hivyo mnamuona. Mtu ambaye amekuwa tu akimjua Mungu. Eh? Kama ni mtu mzuri huyu senior, angekuwa ashatuambia kitambo kwamba Bravo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya hapo kwa klabu, but it have never happened. Okay, tuachane na hayo. Now, thing is, the guy, he is very mad about me. Niko na pesa ndio maana nawahangaisha. The same thing Fred wa Masuruali alisema kwamba niko na pesa ndio maana nahangaisha. Mimi sijaitumia pesa yangu, na niliwaambia one thing, sina namba hata ya Oti na sijaimpigia simu. Na kama muna nini, zinaitwa aje, evidences kama hizo, sitoeni. Kama nimempigia Dante, mimi Dante anafanya vitu vyake na mimi nafanya vitu vyangu. Ako na evidence yake na mimi niko na evidence yangu. Na watu wangu ambao wanakuja hapa. Mimi mtu kama Cholea, hakuna mahali mimi nimeungana na yeye hata dakika moja. Sijawahi hata, I swear before my living God. Hakuna mahali nimehusiana na Cholea hata dakika moja. Kuna watu wanauliza, malaika utaficha uso wako wapi? Mimi uso wangu uko hapa. Sitaficha kwa sababu mimi najua chenye ninasema ni cha ukweli. Na mimi nitaendelea kuambia mtanikumbuka siku moja. Wengine wanasema tutakukumbuka na nini? Mtanikumbuka siku moja because the day is coming. You will know these people are liar. Na mimi siwachukui, nachukia matendo yao. Na hiyo matendo yao wasipotubu, Mungu atawapiga kiboko cha maajabu. Wasipotubu, Mungu atawapiga kiboko cha maajabu. Hicho kiboko mnaona kitakuwa kinakaaje? Kitakuwa cha maajabu na kitakuwa cha aibu sana. Semeni muna act. Alright? Mambo ni mengi kama vile wanavyosema Waswahili. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kitu moja ninajua, the same thing Senior David amefanya na Cholea ndio waweze kutwist maneno na manipulation. It is the same thing True K Tapeli ama J Tapeli aliyoifanya na mtume wa bangi ili waweze kuharibia nani? Waweze kuharibia Miriam Mumo. Nimesikia kuna kitu ameulizia pale akasema, kwa hivyo hata wale watu wanaenda pale kwa malaika kwa live anawalipa. Mtu asimame hata moja, hata huyu Miriam. Pesa ambayo imeingia kwa simu yake jana ni ile mafani walichanga 3300 ikaingia kwa simu yake, ndiye aende kwa saloni leo. Manake aliambiwa analipa, amelipana 50,000 alichangiwa jana. That is only money. Mtu kama Alex, mimi sikumtafuta. I swear sikumtafuta. Na hakuna pesa yoyote imeingia kwa simu yake. Hakuna hata moja, hakuna. Mtu kama Mark ama FBI Mark ambaye alikuwa pale na alijionea mambo baka yeye by the way, baka yeye alikidnapiwa. Na alikuja na akawaambia ukweli na mkamtukana sana. That young man called Mark, ye mwenyewe aliwaambia hakuwa kidnapiwa. Ilikuwa ni totally totally acting. Hamukumwamini. Alikuwa kwa life yangu. Hata muiteni. Muiteni musikie kama kuna mahali nimemlipa. Hakuna hata mahali wapi. Hata huyu Ndolo. Ndolo yeye amejua nimekuwa msaada kwake wakati nimekuwa msaada. Lakini hakuna mahali nimemwambia akuje kwa life yangu amharibie huyu Katumbili. Hamuna. Nowhere, nowhere. Na mimi naomba ule Mungu aishie mbinguni. Niko na Mungu ambaye anaongeaga ukweli. Mungu wangu hata waiongee uongo. Na huyu Mungu ambaye anaongeaga ukweli, naomba asiwapee amani from this day forward hadi mkuje mtuambie ukweli. Na hii wiki isiishe katika jina la Yesu Kristo. Na huu mwezi usiishe katika jina la Yesu Kristo. Yaani mnadanganya mbele ya ulimwengu kwa sababu mko na masubscribers wengi. Mnadanganya mbele ya ulimwengu kwa sababu mko ahead of me. Haina shida, masubscribers wameshuka. That is very good.
But wenyu watapanda, lakini siku moja Mungu ataniweka pale juu. Subscriber wangu nimewaambia na nitawaambia tena, hawakutoka wengi, hawakutoka kwa huyu kijana anajigamba kila wakati. Wangu walitoka kwa Lynn Ngugi, hawakuwahi toka kwake. Hata hii channel kufunguliwa, nilifunguliwa na Lynn Ngugi. Haikuwahi funguliwa na hao wana YouTuber. Mimi si ati ninawachukia, nachukia matendo yenu. Muna act so good. You people are so good in acting, but you are pathetic liar. You are pathetic liar. And the one thing I say, umesema Fred wa masuruali mtachoma hizo vitu kesho on live. By the way, si mufanye haraka haraka. Mchome masuruali na mashati zote nishamnunulia mpaka ile alikuwa naye juzi akiwa kwa nini, akiwa pale hivyo alikuwa amesema niliua watoto. Mchome hizo mashati zote na muwe mnastandaza hivi, nawaambia hiyo ndio yangu, hiyo nilimnunulia. Na pia muweke saa mpaka masaa muweke hapo. Na hizo manguo za Bravo muwe, kama mnachoma iwekeni hivi, mnaweka hivi mpaka watu kila mtu aone. Mimi naomba mchome kila kitu. Masuruali zote ni 30, okay? Na nini? Na saa hiyo ni saa ilikuwa ni ya 75,000. Muichome, nilinunua na special offer. Saa ya David ni more expensive. By the way, hiyo saa nilikuletea David. Enda hata hiyo uchome. Na maperfume niliwaletea, endeni mchome zote. Mchome kila kitu. Na hata mavyombo mkisikia kuchoma chomeni. Endeni muweke pamoja na muweke mafuta taa. Muweke mafuta taa, na kama hamuna mafuta taa, mimi sitawachangia, ambieni mafani wawachangie. Muweke mafuta taa hivi, mchome hata pale Njuje mahali mnakaa nyinyi wote. Mchome hivi, muweke mafuta. Masuruali zote piu. Inaitwa ile mafesti ya ndani. Nilimnunulia mafesti za ndani quality. 30 of them. Chomeni zote. Yes. And I'm very happy cause you have seen vitu za mwanamke. Hawa wanasema sijui ukinunulia mtu sijui usiende. Yes, mimi ni mimi na nyinyi ni nyinyi. Yes. Hata wale wana sanitize wako na wanatoresha mpaka mwanaume manguo na maviatu kwa barabara. Kwani hao si watu? Mbona mimi mnaniambia nisiseme? Yes, wachome zote nilinunua na muonyeshane mpaka kwa nini hivi mkichoma. Msichome tu mseme mlichoma na mnaendelea kufaa huko. Atoe hiyo saa na wewe Senior David utoe hiyo saa nilikununulia. Kosa yako ni very expensive hata kuliko ya Freddy. Okay? Kama mwanaume hata kana adabu. Yes, namuita mwanaume wa masuruali maana yake hana adabu. Na wewe hata Senior David hata wewe una adabu. Yes, hauna adabu kabisa. Toa hiyo saa na hizo perfume umesema nilikuletea ma perfume sijui nini. Zote enda uweke pale, uchome zote. Na muonyeshane mpaka hiyo saa. Muichome vizuri mpaka ikue nyeusi. Though haiwezi kakua nyeusi maanake ni hii kuna ile inaitwa color nyingine. Haiwezi kachomeka ishe. Maanake kama hii ni ya 15 good years, hata inaenda ni 16 years by now. Haijawahi badilika hata kala. Na saa zingine hata na saa wingi na shumi naye. Kwa maji ya chumvi na bado iko hai. Mchome zote, I will be so happy. Mchome alafu mununulie vitu zingine. By the way, ndio akuange hana kitu ingine yangu. Yes, ni nyinyi wanaume mnafaa kununulia wanawake, muache ujinga.